Ni Coca-Cola. Nadhani mtakubaliana na mimi. Wanajua sana marketing wale watu. Tukiulizana hapa sisi, kuna mtu hajui Coca-Cola? Kila mtu anayejua. Dunia nzima wanaijua Coca-Cola. Lakini je, wameacha kutangaza? Hawajaacha na hawataacha. Katika soka la Afrika, Simba ni brandi katika soka la Afrika. Kwenye ligi yetu ya ndani hapa tunaweza tukabishana. Lakini unapokuja kwenye Afrika, zitaje timu 10 Afrika au 12 Afrika au 20 Afrika, Simba haiwezi kukosa pale. Sasa ndio maana tuliipa ile Visit Tanzania. Lakini hatukuwanyima Yanga pia, tuliwapa Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Lakini wameenda mechi moja, wamepigwa nyumbani na ugenini. Ni ukweli. Sisi tulitamani, mimi binafsi na wizara nzima, tulitamani Yanga iendelee ili ile tangazo la Visit Kilimanjaro and Zanzibar lionekane zaidi. Timu inavyoendelea ndivyo tangazo linavyo. Lakini kwa bahati mbaya Yanga walitolewa asubuhi. It's a fact. Sasa ina impact gani kwa Simba? Mechi moja ya Simba, fuatilia. Simba ndio inaongozwa kwa washabiki kuingia uwanjani kwa mujibu wa takwimu za CAF. Yaani katika hizi timu zote zinazocheza mashindano ya Afrika, Simba ndio wanaongoza kuleta washabiki uwanjani. Lakini zile mechi zote zinaonyeshwa live duniani. Na mechi hizi za Afrika hizi, mechi moja inaangaliwa zaidi ya watu milioni 500. Mechi moja. Simba amecheza mechi ngapi? Nenda kwenye ile raundi ya kwanza, sawa, wakati anacheza Champions League, anacheza mechi 4 pale. 500 mara 4 ni bilioni 2. Hapa sasa kwenye group stage anacheza mechi 6. 500 mara 6 ni bilioni 3. Ukijumlisha na zile 2, bilioni 5. Watu bilioni 5 wameiona Visit Tanzania. Tunaomba angalau 1% ya hao waje sasa. Na impact, usidharau impact, huwezi kuiona direct. Lakini kwanza tuna brandi nchi. Tuna brandi nchi. Unaposema Manchester United unaongelea Uingereza. Liverpool unaongelea Uingereza. Una brandi nchi kupitia vilabu. Ukisema Madrid unaongelea Spain. Simba ina brandi Tanzania kama nchi. Mtu anajiuliza sema Visit Tanzania kuna nini huko? Akigoogle anaona Kilimanjaro, anaona Serengeti, anaona Zanzibar, anaona Tarangire, and that's what we want. Impact yake, idadi ya watalii inaongezeka. Takwimu si tumezisema hapa. Wewe fikiri wanaongezeka hivi hivi tu kama vile maana imeshuka toka mbinguni. Juhudi ndo hizi. Takwimu zote zinakuwa positive, positive, positive. Ni vigumu kusema njia hii imetuletea wangapi, lakini ndio maana tunatumia njia hizi zote ili